Kwa majina naitwa Amina Chakupewa Musa, ni mwanafunzi wa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, nasoma astashahada ya usimamizi wa rasilimali watu. Kwanza kabisa napenda kuwashukuru Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar kwa kuja leo kuungana na sisi na kutupa mafunzo mbalimbali. Tumejifunza mambo mengi jinsi ya kuendesha uchaguzi wa huru na haki, lakini pia kuepuka migogoro au uvunjifu wa amani utakaotokea katika uchaguzi huo. Na sisi tunaahidi ya kwamba mafunzo haya tutafanyia kazi, kwani yana umuhimu mkubwa katika kudumisha amani kipindi cha uchaguzi.
Kwa majina naitwa Hamisi Ali Juma, ni mwanafunzi wa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere katika kozi ya Human Resources Management, lakini pia ni mgombea wa nafasi ya kiti cha urais wa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Leo tumepata mafunzo kutoka katika Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar, ambapo tumejifunza mambo mengi. Tumejifunza nini maana ya kura, lakini tumejifunza nini maana namna ya upigaji wa kura, lakini tumejifunza namna ya kampeni zinavyotakiwa kuwa, lakini tumejifunza mambo ambayo hayatakiwi kuwemo kwenye kampeni hizo, ikiwemo kutumia lugha za matusi, ikiwemo kutumia nguvu, ikiwemo kutumia vitisho na kadhalika. Lakini pia tumefundishwa namna ya uchaguzi wa huru na wa haki unavyotakiwa kuwa, ili kuepusha ule mkanganyiko wa kutokuwepo kwamba nani ameibiwa, nani ambaye ameshinda. Pia kwa namna ya kipekee tumejifunza namna ya ustahamilivu wakati wa upokeaji wa matokeo, lakini wakati wa mchakato wa upigaji wa kura. Kwa hiyo tuwashukuru na tuwapongeze sana watu wa tume kuja kutufundisha na kutupa taaluma hii kwamba tunatakiwa baada ya uchaguzi kumalizika tukubali tu kama kuna hali mbili, aidha kuna kushindwa ama kuna kushinda. Kwa hiyo wametufundisha namna ya kustahimili wakati wa matokeo hayo yanapotoka, aidha kujua kama nimeshinda au kujua kama umeshindwa. Niwaombe sana, kwa kuwa hili ni jambo la kimsingi na ni jambo la kisheria na ni jambo la haki ya kila mtu. Kwa hiyo niwaombe sana wanafunzi kujitokeza kwa wingi kuja kupiga kura ili kukamilisha na kuweza kupata haki yao ya msingi, kumchagua kiongozi wao ambaye atawakilisha maslahi yao kwa management, lakini atawakilisha chuo ndani na nje ya nchi ili kuweza kuwaletea maendeleo katika chuo chetu cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere.